Iqra. Unajua mimi vile tulikutana wakati tulikuwa tunafuturu, sikuwa najua itafika hapa ikuwe serious hivi. Kumbe ulikuwa serious.
Ah.
Sasa umesema tunaenda wapi? Tukutana na brother yako.
Sikia basi. Leo tunaenda kumuona bradhangu. Sasa nataka sasa umevalia vizuri unaona?
Hata
Lakini nataka ukimuongelesha, yani umuongeleshe pole pole, unaona? Bradhangu kichwa yake si nzuri.
Oh, akwangi ama nipige kelele ama niongee sasa slowly.
Kwangi sawa.
Unajua
Kidogo tu wewe usiongee sana na yeye. Unajua bradhangu anaitwa nani? Shutter Bidare.
Shutter Pitare. Kwani alifunga nini? Unajua milango ndo zinafungukanga na zinafungika, yani open and shut. Ndio una shut.
Huyo ako na kichwa ndogo ikiruka basi. Sasa wewe mtulishe tu.
Ah, sasa nini ndio sifai kusema? Unajua saa zingine mimi nikianzanga mdomo yangu haijuangi inanga break.
Wewe si unataka tuoane haraka? Basi wewe si wewe uko na akili.
Bye.
Sasa mfanye ile yani muongeleshe, muingishe box ili akubali tuoane.
By the way, hiyo idea. Kwanza unajua hiyo idea ya kuoana saa hii, unajua nimeambiwa saa ya Ramadhani hata budget ni kidogo. Unajua watu wamefunga mchana.
Aha.
Sasa
Ndio maana unataka kunioa.
sio hivyo, si ati hiyo ndio the main reason, lakini tunaweza sema hiyo ni one of the reason as to why. Alafu pia si unajua unakaa vizuri kwani ujiangaliangi kwa kioo.
Asante.
Unajua
Lakini wewe bradhangu ajui hiyo maneno ujue.
Of course, unajua sasa ubaya.
Lakini sasa hivi vile umevalia vizuri anaweza kubali haraka, lakini vile unaongea words yako ilikuwa poa. Lakini
Sasa unajua utaniambia nisiseme nini? Unajua saa zingine mimi naweza anza mdomo ipige marathon, mdomo iende ikiendanga kabisa. Nini ndio sifai kusema?
wewe unataka msichana, si ndio?
Kwani unaongea aje ni kama wewe ni third party, si ni wewe?
Basi sikia, kama unataka msichana, si unajua vile umeniingisha box mimi, muingishe na yeye box vile umeniingisha.
Sasa ni nyinyi wote wawili ndio nafaa kukatia kwani wa.
You win my heart. Unafaa kufanya hivyo kwa brother yangu pia.
Ah, ni sawa tu, acha tuende tu kukutane kwani iko nini kama ambaye ambaye.
Alafu sikia, mwambie brother yangu, unaona kenye unataka utamfanyia, kenye yeye anataka utamfanyia.
Itabidi sasa.
Itabidi. Sasa ukimwambia hivyo atakupatia haraka.
Nyewe.
Juu anataka kitu, unaona?
Ah, ni sawa lakini wewe ni mjanja yenyewe. Unajua inabidi mwanaume ni mjanja akiwa na mwanamke mjanja kando yake.
Bas.
Alafu unajua kabla hatujaenda ni vizuri uniambie pia brother yako asisikie ni kama ni yeye peke yake. Najua mimi nataka unifundishe vile unaitanga maaunty yako. Niambiwa ati ukiita auntie unaita auntie Edo. Sasa Edo Halima, alafu sasa huyu auntie mwingine anaitwa aje?
Ede Najma.
Edo Nejma. Edo Enejma. Hiyo iko sawa. Alafu sasa nani mwingine? Alafu sasa pia niliambiwa unaweza ambia mtu nga Adel. Adel ni sasa hiyo naitumia aje nisitapakae kwa sentensi.
Useme kama Adher Burale.
Adel Brale. Hiyo iko sawa.
Iko sawa.
Alafu sasa unajua pia uniambie watu wengine nikienda nisipaki ni kama nimefloat hivi nimeangi.
Unajua mimi niko na edo wangapi? Edo watatu.
Tu watatu.
Edo Halimo, Edo Najmo, Edo Asho.
Eto Halima, Eto Nejma, Asho. Ah, hiyo ni sawa, mimi nitaandika.
Adher yangu ni wawili.
Ehe.
Adher Burale, Adher Farhan.
Adel Brale na Adel Farhan. Ah, hapo sawa, hiyo tuko sawa. Ah, mimi nasikia ni kama hii tutorial.
Bas. Sasa ushajua.
Ah, tutorial yangu but anaitwa Sata Pirare.
Na bradhangu Bidare.
Pirare.
Usisahau.
Sasa kila anakuanga pira kitu ndiye anaitwa Pirare. Tuende tukutane.
Wewe sikia Spider, mimi naona tukikosana na wewe lately.
Hatuwezi kosana boss.
Sikia, juzi juzi nilikuambia upeleke watu customer Garissa.
Tutakosana. Lakini
Sasa hii biashara unajua hii kupitisha watu panya route rahisi, alafu ukafanya makosa ukapitisha watu Bangal, ukapatia kila mtu maziwa na kunywa.
sio rahisi.
Kupita Bangal ukapita bridge, Amin ama amekuona. Unajua Amin ama tupendani. Na sasa unaona makosa. Sasa fanya hivi, niko na customer watano leo.
Lakini sitarudia.
Nataka waacha kurudia, hata hujaenda bado.
Nipe tu hiyo kazi. Nipe tu hiyo kazi leo.
Bas, bas.
Hey, unajua mimi nimeanza kufikiria hivi kidogo. Nimeona ni kama hii si idea mzuri, ni kama tungekutana tu na yeye siku ingine.
Sasa nishamwambia unajua.
Sasa unajua
Sasa tukimwambia hapana tena, sioni kama atakubali tena.
sasa kama mimi kitu inaniambia roho yangu ndani inaniambia nisikutane na yeye leo, hata tuendelee kupostpone.
We usijali.
Wewe muongeleshe pole pole tu.
Sawa sawa.
Nimekwambia brother yangu ako na kichwa ndogo.
Mbaya. Ni Ni sawa.
Ikiruka mara moja kuisha.
Hata ikiruka tunaweza mpeleka Mathare. Unajua unapatiwanga pesa ukipeleka mtu mwenye ako na kichwa mbaya.
Sasa wewe unataka kupeleka brother yangu huko?
Hapana, pole, imetoka vibaya.
Haya.
Yes, imetoka vibaya.
Haina shida, usirudie tena. Acha sasa hii tumefika, acha nimuulize sasa.
Lakini pia unajua kunipatia confidence.
Si ndio?
Unajua mimi kutoka huko na
Sasa si mimi nataka tuoane.
Hiyo iko sawa. Why? Alhamdulillah. Unajua vile saa hii tukisikana vile kuoana ilikuwa idea yako, mimi nataka kutoka saa hii tu Abdiraduf 9 months kutoka saa hii tu Abdiraduf kidogo tunakimbia kwa nyumba.
Kwani wewe usiku yote huna plan nyingine?
Sasa hakuna tarawezi, serikali imesema kila mtu we stay at home, 1 meter social distancing. Na mimi saa hii mimi nataka ni quarantine na mtu vile ulikuja. Alhamdulillah. Ama ni auru bila. Lakini we ni mashallah.
Sawa.
Leo niko na customer. Nataka ukifika junction ya Garissa ukate hivi upitie Bura, upitie Korkora, alafu Mesopotamia.
Ya Bura. Korkora najua.
Unajua Mesopotamia ni Bulorgi.
Najua. Kabisa, najua.
Sasa ukishapitia hapa Bulorgi unajua ndio nataka.
Kuna simu mingi.
Sasa nini hii kazi?
Halo, Shata.
Wewe nini unanisumbua sister yangu? Mangasho kazi.
Fili meshi wa imani dia kusugeynaa inoo imao.
Wewe mwambie nakuja saa hii 2 minutes, 2 minutes. Kwani wewe utakuwa wa kwanza kuoa? Wacha kunisumbua. Fanya hivi. Sister yangu ananingojea.
Asiharibu deal. Tumalizane haraka ndio uende.
Mimi nishakwambia mafuta siku hizi nakupea 2000 unaweka kama ya token. Tuheshimiane.
Sawa, sawa.
Mimi alafu unaona hizi t-shirt hizi? Waambie watu wa Garissa stock ziko.
Stock ziko.
Hata minjila.
Inaitwaje? Shutter B.
Yeah, B, B, B ni Bidare.
B for Bidare.
Waambie watu stock ziko, hata minjila inapatikana.
Hata minjira.
Minjila.
Minjila.
Hey, ubebe watu vizuri wewe.
Sawa.
Na hii gari utengeneze.
Kabisa boss. Kabisa iko sawa.
Unanileta
Wewe mpigie tena simu bwana, hatuwezi kaa hapa 3 hours tunangoja mwanaume.
Bana. Halo.
Ala wala shay.
Shata, maxaa ku daaray? Unajua tunakuongoja hapa.
Maxay guurkan hadda guurkan waan imaanaa sahi sahi.
Tumechoka bana.
Nakuja. Naona hata sister yangu anaolewa na ni 5K peke yake. Amenunua tu mattress moja, jiko na gas. Hiyo tu. Alafu unakuja unaniambia ati oh, nataka kuishi Karen, nataka kuishi nini? Mara unakosana ya kode. Adile kitu utafanya xaafadda iska aad nitakupigia please. I love you so much eh. Waan kupende. Xaafadda aad umekufta.
Kwani wewe brother yako akuje? Ama ni lazima tukutane sasa?
Ananiambia anafika.
Sasa mi unajua unaweza pata hizi ni masigns. Mtu anajaribu, tunajaribu kuambiwa tusikutane leo na sisi tunaendelea kuforce hapa.
Wewe si unataka kumeet brother yangu. Tulia basi anakuja.
Sahi sahi nakupigia. Sasa nilikuwa nakwambia hiyo deal sasa gari, so hii gari ni moja, so trip inakuanga mara 7 kwa siku.
Ndio huyo hapa.
Wacha nikupigie. Hi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhamdulillah wa barakatuh.
Wewe siku hizi unatafuta Yasin Qomut, si ndio? Umemtoa wapi huyu? Ama ako wapi huyo mtu ulikuwa umenisumbua? Hebu nichapie nisikie.
Ndio huyu.
Ndugu, hujambo?
Habari yako ndugu?
Niko salama.
Unaendelea aje siku ya leo?
Siku ya leo niko sawa, lakini kesho nitakuwa poa. Huyu na wewe mlipatana wapi?
Sasa ni katika hali ya kutembea ambapo
Nani alitembea, wewe ama yeye?
Yaani unajua si uwezi lala siku mzima, kila mtu anatoka anatembea. So katika hali ya kutembea njia zetu zilikutana.
Oh.
Njia zetu vile zilikutana, hatukugongana vibaya.
Aha.
Sasa
Wacha kutetemeka.
tulikutana. Sasa kukutana vizuri, unajua ni vizuri kukuwa na mwanamke anakupatia confidence. Mimi alinifanya nikachema.
Sasa huyo atakupatia watoto ama confidence?
Hopefully ukikubali 9 months.
Yeah. Kwanza jina yako, unajua umeanza kuongea na hujaniambia jina.
Kwa majina ni Kristantas Abdiradufu Nyachio.
Abdulladuf.
Kutoka maeneo ya Nyango.
Subhanallah. Abdulladif ama Abdulladuf?
Hivyo tu vile nimesema ndio inasema ndio inasemwanga.
Anyway, ni sawa. Huyu utawezana?
Bado hajanipea nijue. Yeah, hajanipea attention, hajanipea attention.
Oh, unaona? Unaongea uchafu.
Hajanipea attention.
Umefunga kweli?
Attention.
Mimi nimefunga hata nikitoka kwa nyumba yangu leo asubuhi nilifunga mlango.
Na Ramadhani naongea, unajua unanikasirisha. Anyway, sitaki nikasirike, nataka tuelewane hivi.
Ni
Huyu sasa mimi ndio kusema nyumbani. Baba na mama walienda.
Kwani hao wengine hawana mdomo? Wewe ndio.
Oh, unaongea vibaya. Unaongea Kan umemtoa wapi?
Sio hivyo.
Sikia, wacha nikwambie. Huyu amekuchapia conditions ya kuoa kweli?
Nilikuwa nangoja achune kiboko akuja anichapie.
Oh, haki. Unaona huyu mtu unaleta kwangu ni kisirani. I hope ulimwambia venye nakuanga na kichwa mbaya mimi. Sikia ndugu yangu, condition number 1, na si ati nakukatazia bibi. Condition zangu ni rahisi rahisi, hata si nyingi. Ya kwanza, huyu saa hii unajua kuna corona. Na condition number 1 ni ukimuoa unampeleka mahali hakuna curfew.
Mimi nampeleka quarantine.
Mahali hakuna curfew.
Yes.
Ya pili, harusi yake lazima Sultan Sarara kuje. Huyo ni msanii. Najua unataka kuleta rafiki yako Ilere na I know.
Kuna mwingine anaitwa Sagero kutoka huko kwetu, alafu kuna mwingine anaitwa Vector MC Migi. Wako wengi. Kwanza ule mwenye walimpa ntu arwara tigaturagire. Oh, pole.
Hiyo ni matanga ama ni nini?
Hizo ni majina za huko kwetu, pole.
Condition number 3. Sister yangu siwezi kubali apate mimba 2 years to come. Nataka ajue harusi venye nakaa. Hizo conditions utawezana kweli ndugu yangu?
Hapo kwa curfew itabidi tumeongea na serikali, lakini sijui kama ni sijui kama ni possible.
Mi hainihusu. So dowry amekwambia unafaa kuleta ngapi?
Si sahi tulitani vile Ramadhani iko na alafu pia sahi kuna corona allowance. Sahi unajua hata huwezi fanya wedding, hakuna public catering.
Nani amekuambia?
Ni
Tunaenda Bula Orgi tunachapa harusi. Na huyu sister yangu lazima aishi Garissa. Are you ready for that?
Lap
Najua ulienda Garissa. I know nishakuona huko. Nilikuona Mororo ama ilikuwa Madogo?
ni mimi.
I know, wewe si Abdulladuf. Najua ulikuwa na Farhan nilikuona. Wewe hata unadanganya, hii ni kanzu tu umevaa, si ndio?
Si hata si umuulize. Wewe hata mimi hata sikujui.
Na acha nikwambie. Acha nikuje hapa. Acha nikwambie. Wanaume ni kuelewana. Unajua tulipatana kwa hiyo nini Madogo usiku. Mimi Farhan na Triki tulikuwa hapo. Unanisahau kwa nini ndugu yangu?
Sasa si basi. Sasa unajua Waarabu wa Pemba.
Unaona tulipatana. Wewe si Mwarabu, si muongelelee.
Sasa
Swali ni umeshanikumbuka?
Sasa unajua pia wewe unachoma. Unasikia vitu chenye brother yako anaongea, mimi sijui chenye anaongea.
Wewe sikia, tuelewane mimi na wewe. Juu huyu ukimleta alafu nimwambie
Mimi sijui chenye anaongea, mimi
Oh, kwa hivyo mimi nimwambie, si ndio? Nimwambie ulikuwa wapi?
usimsikie chenye anasema.
Ndigaiso. Huyu jamaa nilimuona Madogo. Usiku tulipatana naye 101.
Si useme ni harusi hautaki.
Si ati unaanza kuleta vikwazo hapa. Kama unajua mimi akiongea mimi nafuata chenye yeye amesema. Chenye yeye amesema
Oh, wasikia waxaan dhaqankayn maaha. There is no way tunasimama kwa barabara ya watu, nyumba za watu, alafu tunadiscuss juu ya harusi. Wasikia, nyi mujipange, muelewane, organize a meeting, tuende hoteli kubwa. Otherwise usiwahi nipigie simu.
Tunaweza enda hoteli kubwa hapo kwa reception.
Alafu
Si tuwaite kwa sababu yeye anataka kwenda kwa hoteli kubwa. Ama achana tu naye, usikasirike, naona umekasirika. Sasa mimi vile tuwaite kwa reception.
Haya. Huyu si ni Iqra. Ya Iqra mambo.
poa, vipi?
Poa sana.
Sasa wewe unafanya nini hapa?
Na leo magari zimegoma. Babako amesimamisha msafara leo, hatuendi.
Uko sure babako akifind out uko huku?
Wewe unafanya nini hapa?
Unamjua?
What were you doing here when I came here?
I'm with my boyfriend.
Huyu
Lakini sasa kwa sasa ni kama tuko na shida kidogo. Huyu brother yake wanameleta kisirani, ametoka hapa kama anawaka moto, sijui tumuite kiberiti vile anachoma.
ni Chata.
Si unamjua?
Kijana, unajua Chata?
Si nimemuona lakini hatujuani.
Chata ni personal assistant wangu. So ukitaka huyu msichana lazima upitie kwangu kidogo.
Sasa si unaona hata yeye, si unaona sio mimi nimesema, si unaona ni yeye ndiye amenirepresent hapa vizuri.
Chata ni mkali, huwezi pata huyu msichana kama hujapitia kwangu.
Sasa unaona aje tuongee aje?
Fanya hivi, nisunie kasaba kidogo nikuorganize hii maneno.
Sasa
Nisunie kakitu mimi Before midnight.
Unajua sasa hatutembei na kazi. Sasa hii inabidi nikutumie kwa simu.
Wewe si unataka tuoane?
Si ndio?
Wewe unataka jiko?
Mpatie basi.
Unataka jiko ama unataka jiko?
Mimi nataka jiko basi.
Then nunua makaa ndio jiko iwake.
Mpaka hata girili nikipata naweza furahi sana.
Lazima utoboke. Lazima ugharamie ka kitu ndio upate jiko.
Sasa wewe fanya aje, nipatie namba yako.
Sawa, chukua namba.
Alafu tucheze nayo. In 2 minutes unaangalia hapo.
Na usinisagaze, ukinisaganya huyu atakutoka huyu.
Lakini sasa siongee na huyo brother yake tuone vile tutafanya sasa.
Lazima tuongee.
Hebu shika ujiweke.
Lakini sata ni mgumu kumuelewa. Unajua mimi nafanyia kazi kwa gari yake za kwenda Garissa. Atukibiza vibaya sana.
Si nimekuambia.
Na utume ya kutoa niko nafuliza. Sawa?
Sawa.
Wewe kwenda hata nienda hivyo tutanini.
Lakini sasa wewe pia unajua mahali ya kushikia watu. Kwani unanifanya
Mi bradangu pesa.
sasa twende tukule.
Tukule?
Situfuturu.
Oh, haya twende.